Basi haina noma, ngoja basi mimi ninywe maji ya kukumbi la sindole mchongo wetu wa kazi. Chap tunaenda. Oya. Oya.
Obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kuloga.
Twende. Oya. Mimi siwezi mimi mwenyewe sina maiti mwanangu, sasa mwanangu mimi nifanye nini sasa? Mungu anipeleka jela mwanangu. Ha. Nipeleko noma. Mwanangu anakuja kuletea kesi nyumbani Mkalamoyo, au sio? Kwa umekuja kufa nyumbani kwetu, au sio? Sasa mimi nimekufanya nini? Sasa mwanangu unakuwa muoga kiasi hicho. Sasa mwanangu unakuja nyumbani unakufa. Yaani wewe. Chao. Ah. Sala mwanangu mimi Beni mimi jamani mziki wale. Wewe mwanangu Mkalamoyo kumbe muoga. Eti mchizi kafa kweli wanangu, unaamini? Ngoja. Sasa nifanyaje? Hebu niambie. Sikia, sikia nikwambie. Sikia chama sikia basi sikia nikwambie. Oya. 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 Kwa mwanangu. Ah, boy. Mwanangu. Oya Mkalamoyo, sikiliza nikwambie. Ule mchongo sisi tutapiga mwanangu.
Lekagina muwele baba imshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialaleja obiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago gale changanya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke baba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analiokolwa lekina muwele lina malaliene obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya konkoyo yise ojikopanale mibi mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe alitaka pambane.
Nina taarifa ambazo sio nzuri na hata mimi zimenishangaza. Ni msiba.
Kuna msiba wa nani?
Ni mtu ambaye tulikuwa naye kama sio jana basi juzi alikuja pale nyumbani. Ni Mkalamoyo. Nasikia Mkalamoyo ameanguka nyumbani kwa kina Chau na akafia hapo hapo. Kitu ambacho mimi kinanistaajabisha sana.
Tuondoke nyumbani.
Lekagina muwele baba imshijijishise shetolebona toleluha Bagosha mshijijishise shetolebona. Bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti. Inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti. Baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula
Acha kabisa watu ambao unawasaidia watakuletea matatizo. Leo nakuja kwa wema, siku nyingine ukiniona hapa utajuta.
Leka gina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona. Bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti. Inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti. Baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka. Yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko.
Golonya, kuanzia sasa hivi hutakiwi kutoka humu ndani kwenda mahali popote pale kwa ajili ya usalama wako.
Yaani unajua mambo yako si nyingine. Hivi unavyoongeaga vitu unafikiriaga kweli? Hivi binadamu gani siku zote akaage tu ndani? Hasa ina tofauti gani na kuwa na gereza huru? Hisi kitakuwa gereza huru sasa. Sawa, nitafanyaje?
Na haya yote tatizo ni wewe, hujui tu.
Une bwana mchanganya sasa. Mimi ndio mwanzo wa haya matatizo. Wakati mimi mwenyewe hapa nilipo nina matatizo kibao. Mimi mwenyewe nilipokuwepo hapa mwenyewe nina matatizo. Afa niambia mimi ndio mwanzo wa haya matatizo sijui. Mtu akikuchoka bwana. Si dalili za mtu kukuchoka kabisa hizi.
Golonya kwema? Golonya kwema? Samani ndugu yangu hapa ni kutoka kina Chau. Nilikuwa na shida na kaka yake Chau. Nimtafuta sana, nimtafuta kwenye simu na nyumbani kwao hamna mtu pale. Sijajua kama umekutana naye.
Obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya gonkoyo yise bojiko penale mibi mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika.
Nini?
Anakuja.
Nani?
Eh?
Nani anakuja?
Hayupo.
Nani mbona sikuelewi?
Mkalamoyo.
Mkalamoyo? Mkalamoyo gani jamani? Mtu Mkalamoyo amefariki. Sasa Mkalamoyo si amefariki jamani, Mkalamoyo gani unamzungumzia wewe?
Mkalamoyo hajafa, nimemuona.
Imekaaje? Wakati hapa mimi najiandaa saa 10 naenda kwenye kuzika.
Nimemuona huko anakuja. Chau. Chau.
Sio kweli. Na taarifa hii yote, taarifa yote kijijini watu wanajua kama Mkalamoyo amefariki. Wewe unasema umemuona? Utakuwa umevurugwa wewe.
Chau. Chau Mkalamoyo. Anakuja.
Hii inawezekanaje? Isije kawa kweli amemuona huko. Ngoja niingie ndani mie.
Yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko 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 amapenzi nago gale changanya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya nige.
Kumbe dada mnafiki, napokuja hapa kwako unanisuka napiga story kumbe unaniamba kisogo. Ipo ndio kwenda kuondoka na mume wangu mjini. Umeenda kufanya nini? Mna mipango ipi huko mjini nataka kusafiri na mume wangu? Ina maana kuachika mimi pale ndio imekuwa kama kicheko kwako? Unafurahia mimi kuachika pale nyumbani?
Nyanda omo agakanya lya lusalo.
Sikia nikwambie. Kama unayajua ya juu, mimi nayajua baharini. Tutaonyeshana ukenge.
Aho bandya mahusiano ongita ngumbe honema analyokolwa lekina muweleli na mala lyene.
Ama kweli. Mimi nilimwambia hizi habari asijui mtu yote hapa kijijini. Nimekuwaje yule dada akajua? Ina maana yule mtu aliyesema kwamba aenda kuongea naye atakuwa huyu mtalaka wake aliachana naye. Makubwa. Ama kweli dunia usimwamini mtu. Haya, mambo yashaharibika.
Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise pyetolebona bano bange baleyolongwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko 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 tokweta kinehe mipeko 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 amapenzi nago gale changanya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya nigeke baba walionogi. Lekagina muwele babai mshijijishise pyetolebona toleluha bagosha mshijijishise pyetolebona bano bange baleyo Bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bangeli abateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko.
He, bibi wewe. Vipi uko msibani?
Shogangu, punguza kisukari. Huko hamna cha msiba, hamna cha nini. Sinaelewa. Yule kijana kweli ilitokea vile, lakini watu tumekusanyika pale, cha ajabu sasa. Nanguma ametoka alikotoka fulu mpaka ndani. Kuingia ndani anatoka nje kamshika mkono Mkalemoyo. Watu wote wa pale tumestaajabu, imekuwaje?
We. Ina maana hizi taarifa za uongo hapa kijijini? Kweli Wasukuma wanasema mashukuru mageni. Hii kali.
Wewe acha tu shogangu, watu tumechoka ndio tunarudi saa hizi.
Yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko mipeko.
Nanguma! Nanguma!
Chau, kwanza unatakiwa kutuliza hiyo presha uliokuwa nayo. Lakini kingine ulichokiona nilikiona kabla yako. Dalili hizo sio nzuri. Ni dalili mbaya sana. Nenda nyumbani, nitajua cha kufanya.
Nanguma, mimi naogopa kurudi nyumbani. Maana nilichokiona kule hadi naogopa, mimi siwezi nikarudi nyumbani.
Nafahamu unaogopa, lakini ni lazima urudi kwa sababu pale ni kwenu.
Aya sawa, mimi naenda.
Bano bange baleyo longwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bangeli abateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago gale changanya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke baba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analyokolwa lekina muweleli na malaliene
Nilikwambia usitoke hapa ndani, lakini wewe si msikivu, na bahati yako umeangukia njia panda. Kama usingeangukia njia panda, wangekivua hicho kivuli chako.
yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago gale changanya miayo nyinge gale yuganya nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke baba walionogi.
Shoga yangu, mbona hujanipa umbea shughulini? Maana sio kumenoga kwa hatari.
Ndugu wangu hata sijaenda, sipata bahati ya kwenda mahali kwa na kazi nyumbani mimi kidogo.
Ah, maana nasikia watu wamecheza chula huko balaa.
Wewe usiniambie. Kwanza ndugu wangu hata sijajia. Kwani babu yake Kidaa bado hajarudi?
Shoga yangu, sina hata taarifa naye kama karudi au hajarudi. Vipi bwana?
Maana leo kapita nyumbani kaniomba chakula.
Ule mtoto umempa?
Ndio ule mtoto nimempa.
Bora hata ulivyompa, maana usingempa. Mbona ungekoma? Maji ungeitamma shoga yangu. Yule mtoto muone vile vile. Maana yule mtoto hapo yule. Muone vile vile.
Mimi namjua na chakula nikampa. Na sisikia sana habari zake.
Ah, basi kufanya vizuri shoga yangu. Alafu cha kushangaza yule mtoto hivi pale anaishi na nani? Maana sijawahi kumuona ada mkubwa anaishi naye pale hata siku moja. Yupo peke yake peke yake. Anamfulia nani mtoto yule? Anampikia nani mtoto yule? Shule asomi. Sio hata anaishije yule mtoto pale. Labda kuna mtu labda anakaa naye pale. Labda anampikia, anamfulia, maana haiwezekani mtoto mdogo kama yule akakaa nyumba peke yake kama vile.
Na mtu anakaa naye? Mbona mtu mimi sijawahi kumuona?
Inawezekana.
Na mbona haonekani? Mtu gani?
Basi hatari, basi itakuwa labda anakaa peke yake. Lakini anastajabisha.
Inaweza kuwa.
Mkalamoyo, mimi najua huamini kama naweza nikakusaidia. Kama ndio hivyo, labda uondoke mbali na uondoke mbali sana kwenye hiki kijiji, kwa sababu wamepanga kukukomoa na kukupoteza kabisa kwenye hiki kijiji. Uende huko kaimarishe imani yako ya Mungu. Ukishajua imani yako ya Mungu imekaa sawa au umesimama imara, basi hapo unaweza kurudi kwenye hiki kijiji. Lakini nitakufunga dawa. Baada ya kukufunga dawa, chagua kuondoka kwenda mbali au kuendelea kubaki katika hiki kijiji cha Mipeko.
Kwa sasa sina budi kukubaliana na wewe. Nimekubali kufungwa dawa.
Analiokolwa lekina muwele lina malaliene obyarwa mwana lilitana mwisokolo walyo yonanga bologi bologi wandya kologa ngana wandya konkoyo yise bojiko penale mibi. Mara sauti ya mtoto ikisikika mwilini mwake, kwa kweli anahangaika, kwa kweli anatabika. Uwa mabasa nangwe alitaka pambane, yabiza sagala mipeko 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 twete kinehe mipeko.
Nilikutuma, fanya makosa, fanya makosa, fanya makosa. Lazima tupate nguvu ya Goronya. Vinginevyo kila kitu kinaenda kuharibika. Tumia njia moja sasa. Nenda kwa Goronya, ukawe mara mbili yake, ili kuichanganya akili yake, na asijitambue yeye kama nani. Usifanye tena makosa. Huyu na nguma, kuwa naye makini sana. Usikosee tena kama ulivyokosea mwanzo. Maana sasa na nguma ameshajua kila kitu. Kuwa makini na kila jambo ambalo unaenda kulifanya. Kuwa karibu na Goronya, nenda, nenda, nenda.
Baliyolongwa bayela mbele na maiti inamala lya mzengo loliyalaleja obiza maiti baliyo bangeli abateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tukwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya miayo nyingi galeyuganya nyanda omo.